Sakina, tunajua maumivu unayopitia kwa sasa, lakini hili lisikutoe kwenye mstari wako. Ni vyema ukamsikiliza mwenyekiti maneno aliyokuwa ameweza kukuambia. Embu aruhusu watu waweze kuosha ule mwili na taratibu zingine za mazishi zifanyike. Yaani hichi unachokifanya kukataza watu wasizike, unaitia uchuro familia yako.
Unajua wewe ni mtoto wa Kiislamu Sakina, halafu unajua vizuri dini inasemaje kwenye hili. Mimi Mwandola ni mshikaji wangu sana, yaani tumeshibana pete na kidole. Kwa hiyo waache watu wazike kuliko kuendelea kumweka kama vile.
Jamani, mimi siko tayari Mwandola aoshwe wala azikwe. Msubirini mjomba aje mwenyekiti.
Sakina, hebu acha ubishi. Ondoa kwanza ukaidi ambao uko nao. Toa ruksa aoshwe, azike, akapumzike marehemu, na watu ambao wako hapa toa ruksa wafanye kazi zao. Unaona wameshachoka, wana shughuli zao, wana mahitaji yao, wengine wanataka wakapumzike. Ondoa basi ubishi ulikuwa nao.
Unajua nimejitolea vitu vingi sana kwa Mwandola. Alafu isitoshe umeona wale watu wanaochangishana michango watastopu kuchangisha. Hata mimi pia inaniuma. Waruhusu basi watu wazike.
Nilo.
Jamani, mimi siko tayari kabisa. Tumsubiri mjomba aje.
Acha kulia ndugu yangu tafadhali. Subiri. Unajua wewe ni mtoto wa kiume, alafu hapa tupo msibani. Sasa wewe rafiki yangu ukilia kama hivyo, au akina Sakina unaweka kwenye hali gani? Hebu jikaze bwana, jikaze. Jikaze. Sawa sawa.